Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, akienda kulitafuta taji lingine la 5 mfululizo msimu huu. Unafahamu wekundu wa Msimbazi wapo nafasi ya pili, wakija kwa kasi ya kweli kweli kwenye 4G kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, wakiwa na alama zao sasa hivi zimefika 46, tofauti ya alama 11 ambazo wanaachana na mpinzani wake Yanga ambaye yupo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini anakuwa aamini kama ataweza kuchukua kombe hili kwa sababu ya kasi ambayo Simba anakuja nayo safari hii kwenye ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani nazungumzia kule CAF. Sasa hivi nguvu zote ameweza kuelekeza kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mchezo uliopita aliweza kumpiga mtu 4G au kiweza kushuhudia pale kwa Mkapa dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa unafahamu kuhusiana kile ambacho kinachoendelea sasa safari hii kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia Triple C mwamba wa Lusaka, Clatous Chama na kocha wake, hapa nazungumzia Pablo Martin Franco. Unafahamu kwamba kuna kitu ambacho kinachoendelea safari hii ndani ya timu ya wekundu wa Msimbazi ni mvutano kati ya Chama pamoja na kocha wake, huku ikidaiwa kwamba masuala ya kinidhamu ambayo yuko nayo Chama ndio ameweza kumsababisha hata kwenye michezo hii miwili aweze kukosekana pale kwa Mkapa, ukiweza kushuhudia hakuweza kutokea. Mchezo kati ya Namungo pia aliweza kukosa, kitendo ambacho Chama mwenyewe safari hii kimeanza kumpa wasiwasi juu ya kocha wake, huku ikiweza kudaiwa kwamba Chama anaelekea kuweza kupewa mkataba mwingine, lakini anafikiria kuweza kutoongeza mkataba kutokana na taarifa za watu wake wa karibu zinadai kwamba Chama anashinikiza kati ya mmoja kati ya wawili na mmoja basi aweze kupisha pale wekundu wa Msimbazi, kwamba azihivi kati yake na kocha. Kwa hiyo anafikiria kwamba akiongeza mkataba ni kwamba ataendelea kusalia kwenye bench. Kumbuka Chama kilichomsababisha aweze kukosa mchezo huo unaambiwa kwamba ni nidhamu, wakati walipokuwa kwenye dabi ya Kariakoo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo walipoweza kuanza kuzozana na kocha wake. Hapa nazungumzia Pablo Martin, ambapo Chama alikuwa akimuelekeza kitu na Pablo, lakini Pablo hakuweza kumuelewa, na ndipo hapo ndo yakaanza hayo mavutano mpaka sasa hivi, huku Chama akiweza kuhusishwa pia kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria Young African, ambao pia wanatumia mzozo huu kama manufaa ya kuweza kumpata Chama. Endapo Chama asiposaini mkataba na wekundu wa Msimbazi, basi juu ya kwamba ataelekea timu nyingine, na huku akiweza kuhusishwa kuweza kurejea kwao Zambia kwenye klabu ya Zanaco, huku pia na Yanga wao wakiweza kumtaka. Chama mwenyewe anakuambia kwamba anasubiri kuweza kusikia mabosi zake na wekundu wa Msimbazi wao wataweza kuamua nini kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea sasa hivi kati yake yeye na kocha Pablo Martin Franco, huku Pablo na uongozi wa Simba wenyewe wanakuambia kama Chama ni mgonjwa, kwamba Chama ameweza kupata majeraha, kwa hiyo yupo kwenye michezo hii, na ndio maana unaona Chama anakosekana katika michezo hii. Kwa Ni kama kitu ambacho Simba wanakificha kutoweka wazi kuhusiana na ugomvi kwamba wameweza kuzinguana wawili hawa. Tegemea kuweza kupata habari nyingine kuhusiana Chama. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.